Ukiangalia kazi ambao wanafanya hiki chuo cha usimamizi wa fedha, wanafanya kazi nzuri, wana program nzuri sana ambazo zinaweza sana kusaidia nchi hii tukapata wataalamu wa kuweza kusaidia katika maeneo mengi, kama mlivyoona kwamba kwenye maeneo ya mahesabu, kwenye maeneo ya hifadhi za jamii, kwenye maeneo ya bima na maeneo mengine wanatoa mafunzo mazuri sana. Kwa hiyo mimi nilichowaambia ni kwamba tunataka vijana hawa ambao wanamaliza katika haya maeneo waweze kwanza wawe wamepikwa vizuri, wawe wameandaliwa vya kutosha kiasi kwamba wakienda kutumika huko wawe na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi. Tunapotaka nchi yetu ifikie kuwa nchi ya kipato cha kati, tunahitaji wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hao wataalamu sasa, hiki chuo ndio kina kazi hiyo ya kuweza kuwaandaa hao wataalamu na kuwapika. Kwa hilo tumelisisitiza sana katika hili eneo. Lakini jambo la pili ambalo tumelisema ni kuhusu walimu. Tumesema walimu wa chuo cha usimamizi wa fedha kina walimu wengi wenye sifa nzuri, lakini wanahitaji pia nao waende na wakati, waweze kutumia njia za kisasa za kuweza kufundisha, lakini pia si tu kufundisha na kuwaandaa vijana ili wawe mahiri, wawe wamekomaa, wawe na elimu na ujuzi wa kutosha, lakini pia walimu pia wanahitaji kufanya utafiti katika maeneo ambayo serikali ina mwelekeo. Wafanye utafiti katika maeneo, kwa mfano kama sasa hivi tumewaambia nchi yetu sasa hivi tuna changamoto, tuna pamba nyingi ambayo tunazalisha hapa nchini, lakini viwanda vya kutengeneza nguo vilikufa. Sasa kwa nini vilikufa na tufanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafufua vile viwanda? Tunafikiri kwamba wataalamu kama chuo cha usimamizi wa fedha wanaweza wakafanya utafiti wakatushauri serikali kwamba nini tufanye. Lakini pili, tatu, vipaumbele vya serikali. IFM lazima wawe mstari wa mbele kuishauri serikali kwamba katika hivi vipaumbele hivi ndio tunafikiri vinaweza kuitoa nchi yetu ikaweza kufika mbali na hatimaye ikafika kuwa nchi ya kipato cha kati. Kwa hiyo haya yote tumeyasisitiza katika utaratibu mzima wa yale wanaoyafanya. Lakini eneo la nne ambalo tumelisisitiza sana ni kwamba wao wanafanya pia, wanatoa huduma za ushauri wa kitaalamu, tunaita consultants. Sasa wanapotoa zile huduma, basi mimi nimewaambia mtu yoyote anayehitaji mtaalamu wa maeneo ya fedha, maeneo ya bima, maeneo ya uchumi, maeneo ya IT, akiwa anatafuta mtaalamu wa namna hiyo, basi iwe ni kimbilio kwamba hawa wote nitawapata IFM kwa sababu namna ambavyo wamejiweka vizuri.
Event brings together stakeholders and alumni from different organizations to discuss and exchange ideas of common interest of academic and professional nature for the better current and future of the Institute of Finance Management. The convocation also serves a few other objectives, and these include invoking within IFM alumni and the entire convocation members a sense of responsibility, obligation, and accountability towards the development and future of IFM. Also, it's about to encourage convocation members to promote good relations and goodwill between the Institute of Finance Management and the general public. Third, to instill a spirit of ownership and partnership in supporting various projects of IFM, including fundraising efforts of the Institute. And fourth, to undertake all such other activities as they may be deemed to be in the interest of convocation members and which are consistent with the principles and objectives of our institute.